Waraka wa tatu wa Yohana na mstari wa kwanza, sura ya kwanza na mstari wa pili. Nikipata mtu akikuwa na microphone ambaye vidole vyake viko haraka kufungua Biblia, ningeshukuru sana. Pata mtu mmoja ambaye ana wepesi. Waraka wa tatu wa Yohana.
Tasoma mstari wa pili.
Amen.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika hiyo microphone mwachie ajue kuzima na kuwasha. Kama unaandika, unanisikiliza nyumbani popote ulipo, na wale ambao tuko hapa, unaweza ukaandika mwanamke aliyefanikiwa. Mwanamke aliyefanikiwa. Na hapa tuko na wanaume. Kwa mahali ambapo ninasema mwanamke, wewe si andika tu mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awabariki wa baba wote ambao mko mahali hapa. Mafanikio ni jambo pana sana. Mafanikio ni jambo pana sana ambalo haliwezi kuletwa na kitu kimoja. Mafanikio ya mwanamke ni mkusanyiko wa vitu mbalimbali. Lakini Roho Mtakatifu kwenye siku hizi tatu atakwenda kusema na sisi sehemu ya mambo yaletayo mafanikio kwa mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tupo kwenye majira ambayo wanawake wengi wamefanikiwa kwa namna tofauti tofauti. Leo wanawake waendesha magari. Leo wanawake wana maduka. Leo wanawake ni maraisi. Leo wanawake ni wachungaji kama Pastor Winnie. Leo wanawake, kuna namna ambavyo tunaweza tukasema ya kwamba huyu mwanamke amefanikiwa. Lakini mimi niko hapa jioni ya leo nasimama na mtumishi wa Mungu Apostle ambaye alikuwa anamwombea Gayo, anamwambia mpenzi, naomba ufanikiwe, lakini anajumlisha, anasema na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Haleluya. Sasa mafanikio ya mwanamke, mimi siwezi kusema mtu amefanikiwa kwa sababu anaendesha gari. Mimi kwangu hiyo hapana. Ukisoma mstari wa 3, Biblia inasema ya kwamba ninafurahi ya kwamba bado unaenenda katika kweli, kwa maana mtu anaenenda katika neno la Mungu. Jamani, kuna watu hawajui hata Mwanzo 1:1 inasema nini, wana magari kutushinda, wana maduka kutushinda, na bado hatuwezi kuita kwamba wamefanikiwa. Mafanikio sio kitu kinachotoka nje kinakuja ndani. Mafanikio ni kitu kinatoka ndani kinakuja nje. Haleluya. Nasema haleluya. Una kitanda cha milioni 3, hauna usingizi, haujafanikiwa. Una chipsi kuku imekaa hapo, hauna hamu ya kula, haujafanikiwa. Mafanikio lazima yaenende na roho yako ilivyofanikiwa. Kuna mwanamke anaelewa hapa? Nasema kuna mwanamke anaelewa hapa. Nakwambia mafanikio ya ndani, ukifanikiwa ndani, ukifanikiwa ndani, nje kuna jipa. Nje kunaenda, kila kitu kinaenda. Bado nasema katika Zaburi 1:1 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili na wa tatu pale, anasema yule mtu anayependa sheria ya Bwana, ambayo neno la Mungu, anasema atakuwa kama Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni utajiri mkubwa ambao tumepewa kanisa. Utajiri mkubwa. Sasa nikisema niongelee neno la Mungu, I won't finish. Hallelujah. Lakini mafanikio ya mwanamke yanaanzia ndani. Na leo nitaongelea kitu kimoja cha kwanza, nitaongelea moyo wa mwanamke aliyefanikiwa. Moyo wa mwanamke aliyefanikiwa. Moyo wa mwanamke ni kitu cha msingi sana. Moyo wa mwanamke, kama mwanaume unasema moyo wa mwanaume. So moyo wa mwanamke ni kitu cha msingi sana. Moja ya kitu ambacho tunakiangalia kwa mwanamke aliyefanikiwa ni hali ya moyo wake. Hali ya moyo wako. Hapa ninapoongea nataka uchukue kipimo, upime hali ya moyo wako. Mafanikio ya mwanamke yanaanzia ndani. So ninaongea kwa habari ya moyo wa mwanamke aliyefanikiwa. Moyo wako una hali gani? Mithali sura ya 14 na mstari wa 30. Mithali sura ya 14 na mstari wa 30. Je, moyo wako uko hai? We ukisema kaa tu mtumishi, maandiko ni mengi, haraka haraka. Soma.
Nasoma.
Amen.
Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa.
Mithali 15 na mstari wa 13. Biblia inasema moyo ulio hai ni uhai wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mtu ndiyo maisha yake. Moyo wa mwanamke ndiyo maisha yake. Mithali 15:13 inasemaje?
Inasema, moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka.
Haleluya. Inasema moyo wa furaha uchangamsha uso. Sasa nisikilize mtu wa Mungu, hili neno limekuja, halijaja kukuhukumu. Lakini hili neno limekuja kwa sababu Mungu anataka amtoe mwanamke mmoja wa Bukoba mahali alipokaa moyo umeinama na kumuingiza kwenye mafanikio ya ndani, ya ndani. Haleluya. Omuka masimwe. Haleluya. Mithali 15:15 Biblia inasemaje?
Siku zote za mtu ateswaye ni mbaya, bali ukunjufu wa moyo ni karama ya daima.
Ni karamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, moyo uliokunjuka, mwanamke mwenye moyo aliyefanikiwa ndani hasubiri Christmas ili iwe sikukuu. Nasema mwanamke mwenye moyo uliokunjuka asubiri pilau ili iwe sikukuu. Mwanamke mwenye moyo uliokunjuka kila siku ni sherehe, kila siku ni karamu. Mafanikio ya mwanamke yanaendana na hali ya moyo wa mwanamke. Bwana apewe sifa. Mithali 17:22. Mithali 17:22.
Inasema, asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa,
Ndiyo.